Sayyidina Rasulillah. Kwa mara nyingine tena mimi ni wenu Haji Juma Ramadhani wa ZH TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ili kupata habari ambazo kama zinazorushwa kila mara ili zikufikie. Subscribe channel yetu hapo ili zikiruka zikupate. Leo tuko hapa nilivyoeleza mara ya mwanzo kama tunazungumza na kupata mahojiano mbalimbali, lakini pia kujifunza na mahujaji ambao kwamba walioadhamiria kuwa wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika viwanja vya Maka na Madina. Tunaye mmoja na mahujaji ambao kwamba wako na taasisi ya Ajwa Haji Travel, na wao wanalo la kusema, lakini pia wanayo kutueleza. Atajitambulisha jina lake, lakini pia ni kitu gani ambacho kama kilichomfanya aamue kwenda kufanya ibada ya hija, ijapo ni nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu. Tambulisha majina yako Sheikh wangu, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi.
Kwa jina naitwa Ramadhani Haruna Kitambulio, nimetokea Chamazi, Dar es Salaam, Temeke.
Ndio.
Ninakwenda hii ni mara ya pili.
Ndio. Masha Allah.
Kwa hiyo mara ya kwanza nilienda kwa ajili yangu mwenyewe, mara hii naenda kwa ajili ya mzazi wangu.
Ndio. Allahu Akbar.
Kwa hiyo ni hivyo,
Hii anasema kwamba amekwenda mara ya kwanza kwa ajili yake yeye mwenyewe, lakini leo anakwenda katika ibada ya hija kwa ajili ya kumhijia baba yako mzazi, mama yake mzazi. Ajabu sana. Alikwenda mara ya kwanza kwa sababu yake yeye mwenyewe, lakini mara hii anakwenda kwa ajili ya kumfanyia ibada ya hija mama yake mzazi. Hebu angalia kwanza ni maamuzi magumu kiasi gani. Nani kama mama? Mara nyingi wanasema ni kusema kwamba ukimwona mwanaume aliyefanikiwa ujue nyuma yake pana mwanamke ambaye kwamba aliyekesha na kuhangaika kwa ajili yake ambaye ni mama yake mzazi. Huyu ndugu yangu hapa ameamua kutekeleza ibada ya hija kumhijia mama yake mzazi. Sheikh, kwa nini umeamua kuichagua taasisi ya Ajwa? Kwa nini sio taasisi nyingine?
kwa sababu ndio ambaye mara ya kwanza nilienda nayo nikakuta mafanikio yake, ndio maana nikaamua mara hii niende nayo pia.
Ndio. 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 Hujapata mapungufu wala kupata maumivu yoyote kupitia taasisi ya Ajwa?
Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tulienda salama na tukahiji salama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi nikavutiwa mara hii ya pili pia kwa ajili ya mama yangu kwenda pia.
Ndio. Allahu Akbar. Jamaa anasema kwamba alipokwenda taasisi ya Ajwa mara ya kwanza aliona mafanikio yake akapata huduma nzuri, na ndio maana hata mara hii ameamua kumhijia mama yake mzazi, lakini ameamua kwenda taasisi ile ile ya Ajwa Haji Travel. Nini ambacho kipo ndani yake? Tulipata habari kwamba taasisi ya Ajwa pia ina mabegi manne ambayo kwamba anapewa haji kama ofa, aweke anachokihitajia mwenyewe bila kuchagua wala bila kujali kwamba itakuwa na uzito kiasi gani, mabegi manne. Ndugu yangu, hebu tuambie nani alikuhamasisha kwenda hija mara ya kwanza?
Unajua ukiwa na imani basi kila kitu kinawezekana.
Ndio. Ndio. Allahu Akbar.
Imani ndio ambayo ilinisukuma nikaona mbona wakati umefika wa kwenda hija na Mwenyezi Mungu ameniruzuku, basi inshallah nikafanya hivyo.
Ndio. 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 Sasa sisi kama channel ya ZH TV ni taasisi ambayo kwamba ama channel ambayo kwamba ni changa inaanza, lakini pia inafanya vizuri kutana na watu mbalimbali. Tunao ujumbe na tunayo message ambayo kama tunayo itaka sisi kama ZH TV. Tunaye rais wetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunaye rais wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Sasa ZH TV hatuna cha kuwapa marais hao wawili, ila tumeamua kwamba sisi tuwaombe mahujaji wote wanaokwenda viwanja vya Maka na Madina, tuwape amana ombi letu kwamba wao wakaiombee nchi yetu na kuombea marais wetu wawili hawa. Je, amana hii ndugu yangu ambayo tunakuomba kama ZH TV, unaweza kuibeba mkatuombee mkiwa pale na kuiombea nchi yetu, au utaiacha kama ilivyo ndugu yangu?
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, unajua unapokuwa na amani kila kitu kinawezekana.
Inshallah. Ndio. Ndio.
Ndio maana ikafika mahali mimi leo nakwenda tena kwa mara ya pili.
Ndio. Sawa. Ndio.
Kama amani ingekuwa haipo, nadhani iko kitu kingekuwa kizito sana, lakini Mwenyezi Mungu amejalia amani katika nchi yetu, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kudumisha amani na tutaiombea amani katika viwanja vya Arafa inshallah.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Sheikh amesema kwamba amana hii Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi, amana hii Sheikh amesema kwamba anaichukua na anaenda nayo, na hili ni ombi la ZH TV ambayo tumewakabidhi mahujaji ambao kwamba wanakwenda viwanja vya Maka na Madina waende nalo kaiombea nchi yetu na marais wetu wawili hawa. Mimi ni Haji Ramadhani wa ZH TV. Usisahau subscribe channel yetu, kusubscribe ili kupata habari ambazo kwanza zikufikia kila zikirushwa. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine, mpaka wakati mwingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jicho la Imani, hapa hapa ZH TV, maarifa kwa umma.